Je, unamjua kiongozi wa Afrika aliyekula nyama za watu? Jina lake ni Jean Bedel Bokassa, aliyekuwa rais wa Afrika ya Kati. Kurasa ya kitabu hiki cha maktaba kinaniambia mwezi Septemba 1979 aliyekuwa mfalme wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, Jean Bokassa, aliweza kung'atuliwa madarakani na nchi hiyo ikarejea katika utawala wa kiraia. Miaka kadhaa baadaye aliingia kwenye misukosuko na kuweza kutekwa. Lakini vipi kuhusu mambo yake ya ajabu bwana huyu Bokassa? Zaidi ya miaka mitatu jina lake limetumika kuziba ukatili na unyama mbaya zaidi kuwahi kutekelezwa na madikteta enzi za baada ya ukoloni. Historia inanionyesha kwamba jina hili la Jean Bokassa aliweza kujipa wakati alipokuwa mfalme mwaka 1977. Alikuwa mmoja wa watu wakatili katika bara la Afrika. Alipong'atuliwa madarakani mwaka 1976, sanamu kubwa la mwanaume huyo aliyetawala Jamhuri ya Afrika ya Kati kwa karibu ya miaka 14 liliwakasirisha wengi waliomchukia. Lakini kulingana na mmoja wa mtoto wake Bokassa, wengi walikosa kumwelewa. Yeye alikuwa anasema baba yake alikuwa mzalendo aliyefanya kazi kwa bidii kwa ajili ya nchi yake na ambaye sifa yake ilichafuliwa tu na wale waliotaka kumuondoa madarakani. Wakati huo mtoto wake Jean Serge alikuwa na miaka 7 wakati baba yake anatolewa madarakani, ambapo pamoja na mambo mengine, ambapo licha ya utetezi wa hapa na pale waliweza kufukuzwa na kukimbilia huko nchini Gabon. Bokassa ametuhumiwa kula nyama ya mwanadamu na wakosoaji wanasema kwamba alikula nyama ya waasi wake, yaani wale watu ambao alikuwa kinyume naye, na wakati mwingine baada ya kuua binadamu miili yao ilikuwa ni chakula chake, wakati mwingine chakula cha simba na mamba ndani ya shamba lake. Pia inasemekana aliagiza wezi kukatwa masikio wale waliopatikana Afrika ya Kati wakati huo. Mwaka 1966 Bokassa aling'atuliwa madarakani kupitia mapinduzi ya jeshi kama mkuu wa majeshi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Lakini cha kushangaza, alipinduliwa na rais wa Ufaransa David Dacko. Awali rais wa Ufaransa Bwana David alikuwa rafiki wa karibu na Bokassa, na siku moja alinukuliwa akisema kwamba Bokassa ni rafiki yake wa karibu na ni mmoja wa familia yake. Lakini cha kushangaza, mnamo mwaka 1979 Ufaransa ilisitisha kutoa misaada kwa Bokassa kwa kile ambacho Ufaransa ilishindwa kukivumilia kufuatia mauaji ya watoto takriban 100 walioandamana kupinga agizo la rais huyo Bokassa la kununua sare za shule kwa bei ghali zaidi kutoka kwa kampuni aliyokuwa anaimiliki mmoja wa wake zake Bokassa kati ya wake 17 aliyokuwa nao, na kufanikiwa kupata watoto zaidi ya 50. Shirika la Amnesty International pia likaripoti kwamba Bokassa amehusika moja kwa moja na baadhi ya mauaji yaliyotokea katika nchi hiyo ya Afrika ya Kati. Licha ya kuwa Bokassa alitawala kwa muda mrefu, lakini bado hakutosheka. Akaamua kujitawaza kuwa mfalme kwa kufanya starehe mbalimbali na sherehe kubwa wakati wa utawala wake, sherehe ambayo ilifanyika mji mkuu wa Bangui. Alivaa nguo sawa na zile zilizovaliwa na mfalme wa Ufaransa. Alisafiri kwa gari ambalo lilikokotwa na farasi na kuongozwa na wanajeshi waliovaa sare sawa na zile zilizovaliwa na msafara wa wanajeshi wa Ufaransa wa karne ya 19. Wakati hayo yote yakiendelea, baada ya kupinduliwa, Bokassa aliingia katika mkono wa sheria na kufungwa. Na baada ya kutumikia kifungo, Bokassa pamoja na watoto wake kadhaa waliruhusiwa kuishi uhamishoni katika majumba ya kifahari viungani mwa mji wa Ufaransa. Lakini mwaka 1986 aliamua kurejea nyumbani na kufikia huko.
Lakini mwaka 1986 aliamua kurejea nyumbani na alihukumiwa hukumu ya kifo na mahakama ya Afrika ya Kati. Bokassa hatimaye aliachiliwa kwa msamaha mwaka 1993 na miaka mitatu baadaye akafariki dunia kwa ugonjwa wa moyo akiwa na umri wa miaka 75. Wakati amekufa, heshima yake ilirudishwa. Mwaka 2010, rais aliyeko madarakani wa Afrika ya Kati alitoa amri ya kurejeshwa rasmi heshima ya Bokassa. Azimio hilo lilitolewa na aliyekuwa Rais Bozize katika maadhimisho ya 50 ya uhuru wa nchi hiyo na kurejesha haki zote za Bokassa kwa familia yake. Kurejeshwa kwa heshima ya Bokassa kunabatilisha mashtaka yote ya uhalifu ya Bokassa aliyowahi kuyatenda. Na hiki ndiyo kisa cha aliyekuwa rais wa huko Afrika ya Kati, Bokassa, mwenye sifa kuu tatu: mkatili wa nafsi, mpenda madaraka pamoja na mpenda starehe. Je, viongozi hawa bado wapo Afrika ya sasa? Jina langu ni Caroline Francis.